Yaani mtaa ulivyopooza huu, hamna shughuli, hamna kualikwa kokote jamani. Mimi sijazoea mtaa umepooza kama jogoo aliyekomaa. Maana jogoo aliyekomaa jamani hana ladha, ndo mtaa huu. Maana kama tumeingiliwa hivi au tumelogwa, watu hawaolewi, misiba haitokei. Mimi nishazoea kama saa hizi msiba umetokea, naenda na kabakuli kangu, nimerudi na wali nimekula. Sasa hizi hapa jamani, mimi nitaishi maisha gani huu mtaa? Ha! Lakini mguu kutoka muombewa na Mtume. Hem, ngoja nitoke kwanza. We Mashura! Mashura! Natoka mara moja, baadaye akija mgeni wangu mwambie nimetoka.
Unajua ndugu yangu nini? Shabikia vyote usishabikie mpira. Hakuna ulevi mbaya kama wa mpira. Juzi Juma kakimbia maskani hapa kisa mpira.
Juma the Great.
Juma the Great, sasa si mpira umemshinda Chelsea kapigwa wananyonga.
Alafu sasa hivi tangia avofungwa na masuala ya Chelsea etajiita Pixel sijui nini.
Laza mpira unauma. Mpira ukiingia kwenye damu usiombe kukute. Mimi hapa nilikuwa nafuatilia mpira zamani. Kipindi kile Arsenal yani inachukua kombe bila kufungwa mechi yoyote.
Nimegundua no.
Ndio hivyo, mpira ibilisi mkubwa blaza. Mimi sitaki mpira tena siku hizi.
Unajua kabla hujasema mpira ibilisi, wewe timu gani kwanza?
Sasa mimi timu yangu malaika, hawana hata ubobo wa shingo Arsenal. Wote malaika hawajafikisha hata umri wa miaka 22.
Kumbe Arsenal kama Juma the Great. Mimi nikajua sijui timu gani ungekuwa Liverpool sijui nini.
Hivi nyie kina kaka, maisha sasa hivi mnayaonaje? Maisha ni magumu nyie. Yaani unaweza ukatembea mtaa mzima mtu asikupe hata 1000. Yaani maisha ni magumu jamani. Hivi mnayaonaje maisha jamani? Maisha.
Hivi hiyo ndo salamu.
Yaani dada unakuja tu huko from nowhere unakuja maisha yamefanyaje? Maisha klabu, maisha na mziki, maisha gani?
Maisha plus hayo.
Habari za saa hizi, nisameheni bure. Nimechanganyikiwa. Hali mbaya.
Haya, haya tunakusikiliza. Ehe, sema shida zako.
Ngoja kwanza nikae. Alafu nyie ni mapacha.
Kama unavyotuona, si unatuonaje?
Mnafanana.
Sisi sio mapacha mapaka.
Kama chupa za tomato vile unavyotoa.
Basi niwaambieni kitu. Mwenzoni nimetoka zangu nyumbani, hali yangu mbaya tangu asubuhi, kila ninayempigia simu hana hela, kila ninayempigia simu hana hela. Nikasema ngoja nitembee tembee. Kwa bahati nzuri nimekutana na nyie ndugu zangu, hem tushauriane, tujadili swala la maisha tunafanyaje.
Ngoja kwanza. Kwani unafanya kazi gani?
Mimi
Wewe unajishughulisha na nini hapa mjini?
mjanja mjanja tu mjini na zurura zurura kama hivi.
Sasa kama mjanja mjanja unategemea nini?
Mimi unaniuliza mimi, muulize huyo mwenyewe. Unaniambia mimi anategemea nini?
Wewe maisha yako yenyewe one touch to the monde. Unategemea maisha yatakuwa mazuri? Piga kazi upate hela. Maisha ya kujunja njunja sio mpango, utakuwa yaya wa kike sasa. Shauri yako.
Sasa wewe kaka unafikiri mimi nitafanya kazi gani? Unavyoniona hapa nitafanya kazi gani?
Una miguu miwili, una mikono miwili, bado tena unalalamika maisha magumu.
Mama ntilie wanakufanyisha kazi wanakulipa 5,000 kwa siku. Mimi nitaweza? Aka.
Ha? Na rais wa kike, yani rais mwanamke unasema hupati kazi. Hivi una akili timamu wewe? Pangekuwa rais mwanaume kama vile kipindi kile Mheshimiwa Onani Magufuli ingekuwa sawa. Sasa hivi Mama Samia, nchi ya kwenu bado kasi una jamani.
Nchi inaongozwa na wanawake hii.
Tuachane na hayo. Mimi naomba muwe rafiki zangu, niwe nakuja kuja hapa tunapiga piga story. Unajua nyumbani kule wanawake wambea wambea. Siku mbili tu mmesutana, siku mbili mmesutana, tuwe marafiki, tunapendeza sana, marafiki watatu, mapacha na Kitutu.
Wewe
Kwa hiyo wewe umetaka uingie maskani kwetu wewe.
huyu nilivyomuelewa mimi anasema anataka kuwa marafiki na sisi. Haya wewe bidada, urafiki na watoto wa kiume utaweza?
Utaweza?
Mimi naweza.
Kwanza urafiki huo unaozungumzia wewe urafiki gani? Maana sijakuwa urafiki unazungumzia kiwanda kilichokufa kile cha Ndala ujue.
Urafiki yani nataka tuwe mabesti. Tukija hapa maskani tunakaa kaa tunapiga piga story mbili tatu, tuna enjoy life is too short.
Tukubaliane hapa story kula kwenu.
Hamna shida.
Ila ndugu yangu, unajua mimi siku zote ninavyofahamu mwanamke na mwanaume hamna urafiki unaoendelea hapa kati.
Asije kutafutia mabalaa huyu. Ndio mimi nikamuuliza urafiki gani unaotaka?
Acha tamaa wewe. Huyu ana tamaa sasa za kimwili. Mimi sitaki huko.
Kama ushikaji sawa, kama ushikaji karibu.
Hamna.
Lakini kama tulivyokuambia hapa story kula kwenu.
Ushikaji tu, ushikaji.
Haina noma. Karibu kijiwe, kijiwe nondo.
Asa mimi naitwa Kitutu.
Kitutu. Naitwa Cedric.
Naitwa Eric.
Nashukuru kuwafahamu.
Hamna shida.
Sawa.
Jisikie huru, jisikie uko nyumbani. Una freeze.
Eti.
Kama tuko kwenye friji.
Tukikaa sasa hivi mimi nikikaa katikati hapa inapendeza.
Inapendeza.
Karibu.
Marafiki watatu.
Karibu.
Msinitenge.
Ila slogan hiyo hiyo hapa maskani tukula kwenu.
Hamna ila mimi nilikuwa nawaambiaje? Mimi nina idea. Nataka nianze kuimba mziki, naweza sana.
Hebu tupe verse kidogo.
Tukusikilize kidogo.
Ya Kiswahili, ya Kizungu.
Wewe una voice comfortable unakuwa wapi, kwa Kiingereza au Kiswahili?
Kiingereza najua. Najua Kiingereza.
Basi tupe yoyote utakayojisikia. Wewe msanii bwana.
Always be mama. Sasa mbona mnanikatisha mimi naimba?
Wewe unaimbaje hivyo? Unaimba kama unapiga vuvuzela? Hata uvutii watu. Mimi kama mkurugenzi wa kijiwe hichi.
Basi naimba ya Kiswahili.
Aimba Kiswahili. Another chance.
Umekuwa Harmonize?
Yao yao.
Niacheni basi niimbe.
Basi ndio sisi tunatia nini?
Aya.
Okay. Tunaanza tena.
Unanipenda tu. Unanitaka pia. Unanipenda tu. Ninakupenda pia. Unanipenda tu.
Bas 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 bas. Asante kwa kushiriki.
Naomba tukutane mwakani.
Tukutane tena mwakani. Kama kazi yenyewe ya mziki ndio hii, achana na kuimba.
Hivi ulikuwa unaimba au unafanya mfano wa kuimba?
Nilikuwa naimba nyimbo ya Zuchu na Diamond.
Hiyo lotoa ndo au remix? Nimesikia vibaya.
Hata remix yenyewe mimi sipokei kwa staili hii. Kama kweli anataka kuja kwenye kijiwe chetu, aachane na kuimba.
Kwa kweli. Kitu kibaya zaidi. Kitu kibaya zaidi. Alichokimba mimi sijasikia, nimesikia kelele tu. Sasa sijajua kipaji chake ni kipaji gani. Kama unasema wewe una kipaji cha kuimba, acha.
Tafuta kipaji chengine tu mama, tukwambie ukweli. Kama hatutaki kuanzilishwa kijiwe hichi, acha kuimba.
Unakuwa kama sungura madini bwana.
Unakuwa unaimba imba vitu vya ajabu hapa. Mimi nusu nitetemeke.
Basi na nyie rafiki zangu.
Kala. Imba vitu vya ajabu. Mimi nishakwambia kila siku, hizi nywele unatakiwa uzipeleke ukafanyiwe at least mambo ya nywele haya utoke mbawa. Hapo unasikia raha tu unavyokwangua kwangua nywele.
Kwa nadhani sijaosha na shampoo basi tu. Sabuni za kina nani Stevo pale madukani kwa siku zime expire.
Hey, rafiki zangu. Yaani bora hata nimewakuta. Leo nina vipengele. Sogea tukae.
Karibu.
Asante. Yaani leo nina vipengele. Nimeondoka nyumbani asubuhi asubuhi, hamna hata mtu mmoja aliyeamka. Hivi ninavyokuambia nadaiwa maji, nadaiwa umeme, nadaiwa hela ya takataka, kila kitu nadaiwa mimi. Nikasema kwa rafiki zangu, labda mtakuja mnikomboe. Nina matatizo rafiki yenu.
Pole sana, pole sana. Yaani hapa ndio unatuambia sisi hayo matatizo, na maana kuna rafiki zako ndio watakusaidia. Usiwaache hao marafiki zako. Unajua sasa hivi kufa kufaana.
Ongea nao vizuri tu hao.
Kama una watu ambao unaweza ukapata shida wakakusaidia kweli damdamu, hao ndo marafiki kabisa.
Mimi sina rafiki zaidi yenu. Nyie ndo marafiki zangu. Na hapa nimekuja ili nyinyi ndo mnisaidie. Nipate hela nikalipe maji tena, nipate hela nikalipe umeme tena, mambo yangu madogo madogo yaende. Nilikuwa nimepanga niwaombe na hela ya losheni, lakini nikaona urafiki huu kuombana na losheni sio vizuri, hali ngumu.
Yaani
Nipeni tu hela ya maji na umeme.
Yaani uko unamaanisha rafiki unaozungumzia ni sisi?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Umefeli. Umekwama kwa kweli. Yaani wewe tangia unakuja maskani hii, hakuna cha maana unachozungumzia. Na madeni, sijui ninadaiwa na Dawasco, nadaiwa na Ruku, nadaiwa na nini. Yaani wewe unakusanya mapato tu.
Ngoja kwanza ndugu yangu. Unajua mimi alivyosema ni mimi nina shida na hichi, na shida na hichi, sijui nini. Nikasema kama matatizo ya maji, basi we Dawasco, kama ni mazini nini ya umeme, mimi TANESCO. Dada, hapa umekuja ni maskani tu, kama mara kwanza tulivyokuambia hapa maskani kula kwenu. Yote tunamalizana hapa maskani, huko kwingine utajua utapambana wewe mwenyewe vipi. Kila mtu ana shida zake.
Kwanza sisi hatutaki mshikaji ambaye hana kazi.
Kweli?
Wewe yako unaungaunga, utaungaunga kila siku mpaka lini? Wewe kila siku unaomba tu una shida wewe. Sisi hatutaki ushikaji mavi. Hatutaki mzigo sisi.
Lakini nimepata wazo. Unajua kweli saa nyingine ana shida. Kwa hiyo kama ana shida, basi itabidi uchague mmoja wapo hapa awe mchumba wako.
Ha! Yaani nyie msokuwa na haya, msojua vibaya, nyie kunitongoza mimi. Mimi nilitaka kushangaa, urafiki wa mwanaume na mwanamke hauwezekani katika dunia hii. Nyie kweli wa kwanza kunitongoza mimi? Msokuwa na haya, msojua vibaya, mafisadi, masuhura nyinyi. Na ninawaambiaje, mimi msinichukulie poa. Mimi ni mwanamke ambaye ninaweza kufanya shughuli zangu tu. Kuomba hela ya maji na umeme ndio mnaanza kunitongoza. Hamna haya, malaya nyinyi, kumbe wahuni, wahuni wakubwa nyinyi. Waangalie vichwa vyao kama vibwengo. Mbwa nyinyi.
Chefu.
Nenda huko katatue shida zako huko.
Sikiliza.
Unakuja na manywele yako kama chavi chavi hapa, unakuja unatuwekea nini maskani? Mi brother, kwanza nilivyokaa naye nishaanza kujihisi nina nuksi. Utakuja kupata ajali, upate mzinga, uwekewe ogo.
Wewe si umesema ndio kwa mchumba wake, si ndio wewe unasema?
Mimi nimesema, wewe umesema, afu wenyewe hata kutongoza hujui rafiki. Ungeniachia mimi ningepiga mavitu vyangu, mavaccine
Mnataka mchumba eh? Mnataka mchumba eh? Mnataka mchumba eh? Wenda azimu wakubwa nyie. Hamna haya. Na